Musa pia alitaka kufika kwenye nchi ya ahadi, Israeli wakasahau kwamba Musa anatakiwa kufika kule, wakafikiri ni wao tu. Wewe ndio sio umebeba mzigo. Kwa hiyo wewe sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hapana. Hata Musa alitaka kufika, mzigo ukamlemea, akaishia nje. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu 34 mstari wa 6, hata leo kaburi lake halijulikani, Mungu ndo alimzika mwenyewe. Nani alikwambia Musa alikufa? Na kwa nini Musa alionekana na Elia mbele za Mungu, za Yesu Kristo? Elia alitwaliwa na Musa alienda wapi? Tunakuta historia ya Musa kwenye Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Wakati anapelekwa sasa, ameondolewa anapelekwa, Shetani anasema mnampeleka wapi huyu? Huyu sio wa kweli. Biblia inasema kwamba mwili wa Musa ulizuiliwa, aliondoka mzima mzima. Mwili ulizuiliwa, hakutenganishwa. Mwili wake haukutenganishwa. Alienda kama alivyokuwa hapa na alionekana kama alivyokuwa hapa mbele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Musa ulishindaniwa, ukagombaniwa. Upendo uchukue kama ufunguo wa maisha yako. Sikiliza nikueleze. Unaitafuta amani ya Kristo ndani yako idumu. Kama hautajenga tabia ya upendo, amani ya Kristo haitapatikana, kwa sababu amani ya Kristo inakaa ndani ya ule upendo. Na kinachonifanya mimi nisiwe na upendo, kinachonifanya mimi nisiwe na amani ni kwa sababu sina upendo. Kinachonifanya mimi nisiwe na upendo ni kwa sababu tunda halipo ndani yangu. Kwa hiyo naitaka amani ya Kristo. Mimi nataka niwe na amani. Upendo kisha unaukumbatia upendo, unaupokea, unakaa ndani yako. Yaani ile roho hiyo ikae ndani yako. Maana yake ni roho saidizi, nimesema inakaa ikae ndani yako. Utajikuta kwamba badili ya kumwangalia mtu kwa sura hii unasikia huruma kwake. Maana upendo unabeba nini? Unabeba huruma. Upendo unabeba nini? Unabeba uvumilivu. Alafu upendo unabeba nini? Unabeba utakatifu. Ndio maana hapa anasema kwenye Wakorintho tunayosoma kwamba hata kama nitanena kwa lugha za wanadamu na za mbinguni za malaika, still kama sina upendo jehanamu nitaenda. Kwa maana yake upendo unabeba utakatifu. Neno ambalo Mungu alikuwa kila siku anawaambia taifa la Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Upendo. Upendo. Israeli wamekusana na Mungu kila siku kwa sababu walikosa kitu kimoja tu. Hivi unajua Israeli hawakumpenda Mungu. Walikosa upendo kwa Mungu. Walipoletewa taarifa ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, walifurahia matokeo waliokwenda kukutana nayo, lakini hawakumfurahia aliyekuwa anaenda na wao. Ndio maana safari ikawa ngumu. Na kanisa leo tumetangaziwa habari za kwenda mbinguni, tukafurahia matokeo ya kule tunakoelekea, lakini hatujampenda yule ambaye tunayotakiwa kwenda naye ndio atufikishe. Na kwa sababu hii wokovu umekuwa mgumu kwetu, na wengi tunadondoka njia. Kumbe mimi natakiwa nimfurahie huyo, nimpende huyo, nimpende Kristo. Nikimpenda Kristo hakuna mtu ataniambia njoo kanisani. Hakuna mtu ataniambia mpende mtu. Hakuna mtu ataniambia mtendee mtu hiki. Hakuna mtu, yani kuna vitu ambavyo hakuna mtu atasema. Lakini angalia mahubiri ya kanisani leo kila mahali. Sisi tunakaa wachungaji wanasema, tunasema, tunaongea. Kutoa tu mpaka watafutiwe andiko, jamani. Eti kutoa mpaka andiko litafutwe ndio lije likahubiriwe.
Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, unahitaji mtu akwambie kamtolee Mungu? Unahitaji mchungaji aje akasimame kama yule mwingine alisimama kule Kenya, yule mwingine akasema mwaga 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 hiyo sadaka hapo chini, mwaga. Ehe, ndio kitu gani? Na waule, hebu okota noti za 1000 moja hapo zote hapo pembeni. Ni nini imeleta? Ziko ngapi? Ziko nne. 4,000. Kiswahili cha Kenya. 4,000 ndio mnaleta hapa. Kwani alafu anatoka tena, anatoka yule mchungaji ndio alinishangaza. Kwenda pelekea mama yako. Hapana kuleta hapa. Yuko si ndio sasa? Nikasema mpaka watu wafanyiwe hivyo kwa. Sasa mimi sijasema kwamba wale walikuwa hawakutoa sawa. Kwa sababu kila mtu si anatoa, mwingine ndio alichonacho. Kama yule bibi ambaye ndio Yesu akasema kati ya wote huyu ndio ametoa. Sina maana kwamba mtu akitoa sana ndio ametoa kwa upendo. Ninazungumza kwamba moyo wangu lazima uambatane na ninachotoa. Kwamba unasema tu hata Mungu anamwambia, hata yeye anaona, anasema hata hapa umejitahidi. Hata hivi ulivyofanya umejitahidi, kwa sababu hakuna. Na mtu anaelewa mimi nasema nini. Lakini kwa kumpenda Mungu hatuwezi hata kujitoa sisi wenyewe nafsi zetu kwake. Huwezi kujitoa kwa Mungu. Leo mtu atasema nataka kufanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mpe muda. Mpe muda. Utashangaa tu meli inazama tu. Pole pole inazama mpaka haitaonekana tena. Kile ambacho mtu alisema kwamba nataka kufanya, unaona ni shauku. Hiyo mnasema nguvu ya soda, ni shauku, moto wa mabua. Usiobeba upendo. Ukimpenda Mungu, upendo wako unabakia constant. Haupandi, haushuki. Hakuna siku utalegea. Paulo akasema, japo mwili wetu, utu wetu wa nje unachakaa, miili yetu inachakaa, lakini utu wetu wa ndani uko imara. Kwa sababu mimi wa siku ile, wa mwaka ule, ndio huyu wa sasa. Upendo wangu kwa Mungu uko pale pale. Kwa hiyo unajikuta na nguvu mpya kila siku kwa ajili ya Mungu. Kwa nini tunaenda zigzag hivi sisi tuliookoka? Shida ni moja tu, upendo. Upendo. Mungu atusaidie. Nimeweka utangulizi ili tuje tukaanze kuzungumza ama kujifunza kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. Upendo tutazungumza habari zake. Nimetumia tu haya machache kama utangulizi ili tuweze kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ana faida gani ndani yetu na yale ambayo aliyoyabeba. Ishu sio yeye tu kukaa ndani yangu, kwa sababu hakuletwa ndani yangu ili aje akakae tu. Ndio sasa mimi nikitaka kumpeleka huko nampeleka, kazi yake mimi ni kushindana naye tu, nataka kwenda huko nafuta na shetani. Yaani kazi yake ni wewe Elena usiende, wewe Elena usiende. Ana vitu ambavyo amebeba. Ana zawadi zetu ambazo anazo, ametoka nazo kwa Baba. Kwamba anapokaa na sisi tusijisikie wapweke, ili tujue kuna kitu kilichotoka kwa Baba yetu. Ni nini sasa? Ni hayo sasa ambayo tunatakiwa kuyaishi kwayo, ambayo ni tunda lake, limebeba vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata havijafunuliwa kwenye box. Sisi tumeokoka, na wengine tutakufa, tutaenda mbinguni kama tutaingia, ama tutaondoka tuende huko ambapo labda tulishindwa kuingia kabla hata lile box halijafunguliwa. Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu nilimruhusu aingie, alipokuwa ameingia ndani, ashasema ameshaingia, waanza kusikia kwamba yani sasa hivi nasikia kama vile kwa kweli tokea semina ile nasikia kama moyo wangu uko vizuri. Roho Mtakatifu anaanza kutila, anasema ngoja sasa nianze kufungua box lake. Anafanya hivi, churu, wewe umeshaondoka umeenda. Box ndio linafunguliwa. Ndio yale yaliyoko ndani yaanze kutolewa. Hilo box ndio tunda lenyewe. Sasa nataka aanze, kwa maana amekuona unasikili sana. Amekuona una hiki. Amekuona unasema sana. Ameona na hiki. Sasa ngoja sasa nifungue box nianze kutoa yale yatakayofaa huyu, lipi linafaa. Akianza kutoa la uvumilivu, wewe uko huko, yani nini, kila kitoa lile la uvumilivu achana naye huko. Amen. Kitaka kutoa la kiasi, Elena ashikiki tena. Anabaki hapa ameshika matunda yake. Helena anagombana na watu mtaani, ameokoka. Helena anasutana na watu mtaani, ameokoka. Helena anashutumiwa mtaani, ameokoka. Helena kanisani haeleweki, lakini ameokoka. Helena na maneno mengi mabaya ndani ya kanisa, lakini ameokoka. Helena anasengenya watu ndani ya kanisa, lakini ameokoka. Nani anakaa humo ndani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo Roho Mtakatifu amebeba, yamebeba umuhimu katika maisha yetu, kwa sababu hayo ndiyo yanayotuendesha. Tusimame. Salome, tuwabudishe kidogo. Tutaomba tu kawaida. Nafikiri tunaweza ukamwambia Mungu kile ambacho unaweza kumwambia, maanake ni utangulizi nimeomba, nimeweka. Kuna kitu Mungu atakuwa amesema hata na wewe pia unaweza kuwa huru kumwambia Mungu kile ambacho unaweza kumwambia kuhusiana na hayo ambayo amesema na sisi. Tuongoze katika kuabudu kwa kifupi.
Ninasema ndiyo, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, ninasema,
Haleluya. Ninasema ndiyo, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo,
ninasema ndiyo, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana,
ninasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
ninasema
ninasema
ndiyo, ndiyo Bwana.
ndiyo, ninasema, ninasema ndiyo, ninasema, ninasema, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo. Hebu kila mmoja aende mbele za Bwana, kamwambie kile unachoona kinafaa kumwambia siku ya leo, katika yale ambayo amesema na mimi, amesema na wewe, amesema na nafsi zetu, ametuonyesha kwa undani fulani kuhusu upendo wake. Kumbe alituletea zawadi. Zawadi sio huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mjumbe, lakini tuna zawadi yetu iliyotoka kwa Baba, na inamuumiza sana napoona, mbona nimewapa watoto wangu zawadi hawataki kuipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Inamuumiza kama inavyokuumiza wewe ukimpelekea mtu zawadi alafu ukaona kama ameitupa huko, haitumii. Hayo ndiyo maumivu aliyo nayo. Basi usema naye umwambie, kwa kweli kama kuna yale tulitakiwa kuyaishi na tukawa tuyaishi, yamekuwa sehemu ya kumuumiza Mungu moyo, kwa sababu alituletea zawadi ambayo itatuwezesha sisi kuweza kuyaishi yale ambayo alikuwa ametupa. Tunalalamika huku duniani katika maisha tunayoishi, lakini mbona alishatuletea? Anasema sasa huyu analalamika nini? Mbona nishampelekea? Shida yake nini? Hataki kufungua hicho furushi. Basi leo Bwana ametujulisha huyu Roho Mtakatifu ni wa muhimu na ni wa maana sana, maana ametubebea zawadi.
Ninaitaka zawadi yangu ambayo Bwana amenibebea. Haijalishi ni kwa miaka mingapi nimekaa bila kuitumia. Haijalishi nilikuwa sijui kama Bwana aliniletea zawadi, lakini leo nimegundua hicho. Ninaitaka zawadi yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watoto wako tuko mbele zako Baba. Tunakusihi kwa rehema zako Bwana. Wewe ni mwema kwetu. Wewe ni mwema kwetu. Tumeshindwa kujua wema wako. Ndio maana hata tulipokuwa umetuletea zawadi yako, tumeshindwa kuielewa. Ulitanguliza kifurushi chako ili Roho wako Mtakatifu aweze kukitumia, ili siku ya kwanza mtu anapookolewa aweze kuyaweza maisha. Ndio maana uliwaambia wale wanafunzi wako mitume, msiondoke Yerusalemu hadi